Kwamba kuna shilingi bilioni 678 za mamlaka mbalimbali ambazo mlipaji mkuu wa serikali, yani katibu mkuu hazina, amezipora kutoka mamlaka hizo. Na hiyo ndio hicho kifungu cha pili cha katiba, hiyo ibara ya 135 ya katiba, ibara ndogo ya pili. Hizi ndio zile fedha ambazo zimetajwa maalumu na sheria kwamba fedha hizi hazitaenda mfuko mkuu wa serikali, zitaenda kwenye matumizi ambayo yameainishwa. Hizi ndio fedha za road toll, zile tunaita mfuko wa barabara. Hizi ndio fedha za wakala wa umeme vijijini. Hizi ndio fedha za mamlaka ya reli, ya shirika la reli, ile Railways Levy, Railways Development Levy. Hizi ndio fedha za tozo ya export levy ya korosho na kadhalika. CAG kwenye mwaka huu wa fedha wa 2017-18 amekuta shilingi bilioni 678 ambazo zimekusanywa na TRA kwa niaba ya hizi taasisi tofauti tofauti. Badala ya kupelekwa kwenye hizo taasisi, katibu mkuu wa hazina amezikwapua na akaenda kuzitumia. Hazikwenda mfuko mkuu wa hazina kwa sababu ibara ya 135(2) haizitaki ziende mfuko mkuu wa hazina. Zinapaswa ziende kwa wenyewe. Na katika fedha hizo utakuta kuna shilingi bilioni 16 za wakala wa umeme vijijini, REA. Zilipaswa kwenda REA, hazina wamezitia ndani. Kuna zaidi ya shilingi bilioni 169 za shirika la reli, Railways Development Levy. Zilipaswa kwenda kwenye reli, maendeleo, ujenzi wa reli na kadhalika, katibu mkuu wa hazina ametia ndani. Kuna shilingi bilioni 168 za wadau wa korosho. Mnakumbuka sekaseke la korosho mwaka jana, ile wabunge wa kusini waliolalamika kuhusu fedha zao za korosho. Sasa CAG amethibitisha yale madai yao kwamba serikali imekwapua shilingi bilioni 168 kwenye mwaka wa fedha 2017 2018 ambazo zilipaswa kwenda kwa wadau wa korosho, hazina imezitia ndani. Jumla ya fedha zote na taasisi zote, ni taasisi nyingi, ni bilioni 678. Sasa mtaona hoja namba 4 na hoja namba 5 zote ni za katiba. Sababu hoja namba 4 ni fedha ambazo lazima ziingie mfuko mkuu wa hazina, hazikuingia, serikali ikaenda kuzitumia kabla ya kupita pale, wamevunja katiba. Hoja yetu namba 5 ni ambazo hazipaswi kuingia kwenye mfuko mkuu wa hazina, zinakusanywa zipelekwe kwa wenyewe, kwa reli, kwa REA, kwa korosho, bandari na kadhalika. Serikali imezikusanya ikazinywa. Kwa hiyo wamevunja katiba na sheria mara mbili. Na marekebisho yangepaswa kuwa, hata kama wangetaka kuzitumia hizo ambazo zimekusanywa za taasisi hazikurudi, wangepaswa waziingize mfuko mkuu ili utokaji wake mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali aweze kuona. Sababu pia kwa mujibu wa katiba, fedha ambazo zinatoka mfuko mkuu lazima ziidhinishwe na mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali kufuatia sheria ya Bunge, Appropriation Act. Kwa mnaweza mkaona namna gani ambavyo uvunjifu wa sheria na katiba ulivyotamalaki katika utawala huu wa awamu ya 5.
Kuwa mama ni zaidi ya kuitwa mama. Mama bora ni yule anayefanya maamuzi sahihi kwa ajili ya usalama na afya ya familia yake. Nimeamua kuwa mama bora kwa kutumia Emina All Purpose Cleaner, ambayo ni sabuni ya maji kwa matumizi ya nyumbani. Ina harufu nzuri na haichubui mikono, na tone kidogo tu, povu kama lote. Na washauri wakina mama wenzangu kuwa mama bora kwa kuchagua Emina All Purpose Cleaner kwa matokeo mazuri ya usafi.
Emina, usafi ni afya.